Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye kasifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala asema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala namalizia sehemu ya pili ya kipindi changu nilichokianza wiki iliyopita kinachoitwa khushunat rukuba, yani kuchunika kwa magoti, kulika kwa magoti, kusagika kwa magoti na kadhalika. Kipindi kilichopita tuliona chanzo cha tatizo ni nini, tatizo lenyewe lipoje, lakini pia tukaja kuona sababu zinazopelekea mtu kuingia katika tatizo la kuchunika kwa magoti, kulika kwa magoti, kutafunika kwa magoti, na tukaeleza sababu ya kwanza kwamba ilikuwa ni uzito mkubwa, sababu ambao nao uzito mkubwa tulikuwa tumeuelezea namna gani ulivyo. Lakini tukaja sehemu ya pili ikawa ni umri. Umri ukiwa mkubwa nao inapelekea hali hiyo, na tukaelezea umri kivipi. Lakini tukaja kuelezea waratha kwamba ni maradhi ya kurithi pia huwa yanawakuta watu mpaka kuingia kuchunika magoti yako au magoti yao au kulika magoti yao, na tukaeleza huo urithi inakuwaje. Sasa leo tunaendelea sababu ambayo itakuwa ni ya nne, tunasema takawusu saqaini. Sababu ya nne ya kulika magoti au kuchunika magoti, kusagika magoti yako na kuwa na maumivu makali, moja ya sababu inayopelekea hivyo inaitwa takawus saqaini, kupinda miguu. Watu wenye kuwa na yale matege yale, mtu anatembea matege yaani hali za namna hiyo. Watu wa namna hii wana asilimia kubwa sana kuja kupatwa na tatizo la kuchunika na kusagika, kulika kwa magoti yao. Kivipi sasa? Na mwanachuoni huyo ambaye alikuwa akiniendeshea darsa langu hili katika clip yangu ya kwanza iliyotangulia, na ndio leo hii naendelea kuwa naye katika kipindi changu hiki, anaitwa Samiri Abdul Hakimi Abdul Khaliq, ambao na wewe nitakwambia rejea katika marejeo ya kitabu chake kinachoitwa Alhijama wa Asbab Shifai. Nenda kaangalie haya ninayozungumza, utayakuta mwanachuoni ametabahari kwa mapana na marefu yake. Sasa mwanachuoni anasema sababu ya nne ni miguu ile sakaini, ile mihundi miwili kuwa imepinda. Hii ni sababu ya mtu kuwa na nini? Na kusagika kwa miguu, kusagika kwa magoti, kulika kwa magoti, kumeng'enywa magoti na mifupa kuanza kugongana. Sasa hii miguu inakuwaje? Anasema indama takunu saqaini salimatain, wakati miguu miwili itakapokuwa ni mizima, tatawazza katlat aljismi ala kafat ajzai almafasil. Hiyo miguu miwili inapokuwa ni mizima, basi itapelekea hata na mwili ukae katika hali ya salama na amani katika ulinzi wa magoti. Lakini sasa indama yakunu hunaka taqawusan illa taqawusan fi saqaini, anasema kama sasa itatokelezea mtu akawa na miguu ina ile takawusu, yani ile kama kupinda, yani kama vile nani matege tuseme, inakuwa hivyo. Sayakunu alhamlu almuzi'an ala ajzai min almafasili arrukba. Anasema hali hiyo itatokelezea hamlun muzi'an, yani itakuwa ni mzigo ambao ulioelemea katika viungo vya magoti, yani magoti yatakuwa yameelemewa na mzigo wa mwili, yani kuanzia hapa juu kuja huku chini utakuwa ni mzigo mkubwa ambao umeelemea hayo magoti yako. Wahadha, na kwa ajili hiyo, maazamanu, pamoja na muda unavyozidi kwenda, anasema sayuaddi ila huduthi taakulu alghadarufi, itaendelea itasababisha kuwa inalika ile ghadarufi, ile kapeti iliyoko baina ya katikati ya magoti katika hali ya namna hiyo, na kuisha kwa ule urojo uliopo katika baina ya magoti. Walisabati bi khushunati fi mafsali arrukba, na hali hiyo itapelekea khushuna, mchubuko au kulika au kusagika fi mafsali arrukba, katika viungo vya magoti. Fi ayi marhalati min marahili al-umri, katika Muda miongoni mwa muda wa umri wako, au katika zama miongoni mwa zama za umri wako, au katika miaka miongoni mwa miaka ya umri wako, itakuja kutokea hali ya namna hiyo, kwa sababu magoti ya nani yako yamepinda. Kwa hiyo uzito utakuwa ni mkubwa, hivyo itapelekea nani ile nini kuanza kulika. Sasa suluhisho ni nini? Katika video yangu ya kwanza nikasema sisi tunayo mafuta ambayo yanapelekea kuondosha tatizo hilo la kulika kwa yale ya ile kapeti na hata kupungukiwa ule urojo na kadhalika, na pia kuondosha maumivu ya magoti na kulika kwa magoti. Jipatie mafuta ya magoti. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka mafuta ya magoti, kwa idhini yake subhana nitakupatia kwa uwezo wake anza wa jalla. Ama sababu ya tano inayopelekea mtu kupatwa kulika kwa magoti, kusagika kwa magoti na kadhalika na maumivu, tunasema isabati fi rukuba, yani kupata matatizo magoti, yani kama vile kuteuka, kuanguka na mambo mengine. Anasema yataaradhu shakhsu as-salima natijatin hawadith aradiyatin ila isabati bikusur au taqatta' fi arbatatin alqadami au taqatta' fi ghadarifi alhilali. Anasema wapo watu ambao wamepatwa na ajali wakadondoka, wakaanguka au wakateuka na kadhalika. Hali hizo zinapelekea mtu kuja kupatwa na tatizo la magoti katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mtu magoti yake kulika, magoti yake kusagika, magoti yake kutafunika, magoti yake kuwa na maumivu makali, na pengine hata goti ukalikuta limevimba katika hali ya namna hiyo. Moja ya sababu ambayo hii ni ya tano ambayo mwanachuoni anasema ni kupata majanga, kuanguka, kupigizwa na kitu au kuteuka au kukanyagwa au kuvunjika na kadhalika. Vitu vya namna hiyo itapelekea urojo kuisha, kapeti kuisha na mifupa kuanza kusagana yenyewe kwa yenyewe, kwa sababu kile kizuizi tena cha asili yake Allah tabaraka wa taala hakipo. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa na matatizo ya magoti. Hivyo nusura yake ni haya mafuta. Naambie Sheikh Hamis Suleiman, nataka mafuta ya magoti, kwa uwezo wake subhanahu wa taala nitakufikishia popote pale ulipo duniani. Ama sababu ya sita tunasema isabati bi amrad almafasil. Sababu ya sita ya kumeng'enyeka magoti, kulika magoti, kutafunika magoti, kuwa na maumivu magoti ni sababu ya sita tunasema ni maradhi ya viungo vya mwili wa mwanadamu vinapelekea hali hiyo kumtokea mwanadamu. Kwa nini tunasema tuutharu amradul mafasili wal adhami, kwamba maradhi ya viungo na maradhi ya mifupa vinaleta athari mbaya sana sana inda isabati biha, pindi mtu atakapopatwa matatizo ya magoti, mithlu rheumatism, mfano wa tatizo la rheumatism nalo linaweza kupelekea mtu akawa na matatizo ya magoti, au rheumatoid, au maradhi yanaitwa rheumatoid, wanakras, au maradhi ya nakras fi huduthi khushunati rukba, hiyo itapelekea mtu kupatwa na ile khushunati rakaba. Sasa maradhi ya nakrasi, maradhi ya rheumatoid na maradhi ya rheumatism ni maradhi ya viungo au maradhi ya mifupa wakati mwingine, ambayo pia inaweza kuja kusababisha magoti kuchunika, magoti kulika, magoti kutafunika, maumivu ya magoti na kadhalika, au magoti kuvimba kabisa. Moja ya suluhisho ni mafuta haya. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi mzee wako nataka mafuta hayo. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi mama yako nataka mafuta hayo. Biidhnillah, baba yangu, mama yangu, nitakupatia mafuta haya popote pale ulipo, na wallahi tallahi utaona manufaa yake kwa uwezo wake Allah. Sasa tunakuja kuelezea aradhi, dalili. Utajijuaje kwamba na wewe unaelekea kupata matatizo hayo? Tunasema hunaka aradhi yashuru biha almaridhu inda isabati bi khushunati rakabati albakira. Anasema zipo dalili ambazo mtu au mgonjwa zinaweza zikamjulisha ya kwamba wewe unaenda kupata tatizo la magoti au wewe hivi sasa ni magoti ndio yanaanza mwanzoni mwanzoni kuletea shida. Wakatastamiru tawala fitratin isabatihi bi khushunati rukba, na hiyo hali itakuendelea kukupata kwa muda wote wakati Hali hiyo ya magoti ikiwa kwako. Wa min hadha al-a'radi, na dalili hizo ni kama hizi zifuatazo. Kwanza ni shuuru bi alami, utakuwa unajisikia maumivu sana ya magoti. Ukianza kuona maumivu ya magoti, jua sasa na wewe umeingia katika tatizo la kusagika kwa magoti. Nayo inakuwaje? Na sababu nyingine tunasema tawarrumu fi rukba, kupwita, yani ile inakuwa magoti yanakuwa pa pa pa, yani katika hali za namna hiyo. Ama sababu nyingine tunasema suubatu fi harakati almafasil, sababu nyingine ni ile harakati ya viungo, yani viungo kuwa na harakati ukawa unashindwa katika hali za namna hiyo. Hiyo ni sababu au ni dalili mojawapo. Ukiona kwamba ule harakati zako zimekuwa ni ndogo, au hata ile kuinuka inakuwa ni ndogo, wakati wa kukaa kukunja magoti inakuwa ni ndogo, au umekaa tahiyatu katika sala unakuta kwamba hata kuinuka inakuwa ni tabu, basi tambua ya kwamba hizo ni dalili za kukujulisha kwamba kapeti lako katika magoti yako limekwisha sagika. Ni dalili inayokujulisha ya kwamba ule urojo umekwisha kwisha. Ni dalili ya kwamba inakujulisha sasa magoti yako yamechunika, yamesagika, yamelika, na hapo sasa unakwenda kuteketea, mifupa kwa mifupa inaanza kugongana yenyewe kwa yenyewe. Nusura yake biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kufata taratibu walizozieleza wana wazuoni, kwa kufata sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na mimi nikaweza kukuletea mafuta haya. Na mafuta haya ameyaeleza mwanachuoni huyu anaitwa Samiri Abdul Hakimi Abdul Khaliq, ambaye ameeleza katika kitabu chake, na wewe fanya marejeo huko. Kitabu hicho kinaitwa Alhijama wa Asbabi Shifa. Utaona namna gani walivyoweza kuelezea namna ya kuweza kujinusuru na tatizo hili la kuchunika kwa magoti. Kwa hiyo naambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka mafuta ya magoti biidhnillah, na mimi nitakupa mafuta hayo na utaweza kuondokana na tatizo lote linalokusumbua la magoti, magoti kulika, magoti kutafunika, magoti kusagika, magoti kupungukiwa ule urojo, magoti kuvimba na maumivu na kuwanga kwa yale magoti yako, kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ndugu yangu, nikuombe kwamba hapa niishie katika darasa langu hili, na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala sina shaka na mafuta haya ni juriba mirara wasaha, yamefanyiwa mara nyingi sana kwa kuwatibia wengi na yameonyesha maajabu makubwa kabisa kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Inshallah leo ni kuaga kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.